Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
E bwana, wekundu wa Msimbazi Simba baada ya kutoka Ismailia na kutua pale Cairo ambako wanaendelea na pre-season yao, bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wameendelea kucheza michezo ya kirafiki kwa ajili ya kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Bwana, walicheza mchezo wa kwanza wakiwa pale Cairo dhidi ya NPPI ya Misri, wakakubali kichapo cha goli 4-3. Leo wekundu wa Msimbazi Simba wamecheza mchezo mwingine wa kirafiki, mchezo ambao wamecheza na klabu ya El Sulf ya kutoka kule Saudi Arabia. Bana, wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo huo umepigwa majira ya saa 11:30 jioni, mchezo kati ya timu hiyo ya Al Zulf ya nchini Saudi Arabia. Sasa mtanange wa huo mchezo bwana, najua kwamba mtakuwa na shauku ya kutaka kujua pengine matokeo ya mchezo huo ilikuwaje. Wekundu wa Msimbazi Simba wameshinda ama hawajashinda? Bwana, tukianza na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwanza, wachezaji ambao wameanza kwenye mchezo huo wa kirafiki ni Gorini alicheza, Pimpin Kamara, Ladack Chasambi alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao walioanza, Nabi Kamara usajili mpya, Mbegu Karabusha Mu alicheza, Daudi Semfuko usajili mpya alicheza, Elie Mpanzu alianza kwenye mchezo huo, Morris Abraham pia alianza kwenye mchezo huo, Jonathan Sowah striker la magoli lilianza pia kwenye mchezo huo, Jean Charles Ahoua yeye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao walianza, lakini Kibu Dennis ambaye pia alikuwa ni nahodha wa kikosi hicho kwenye mchezo wa kirafiki huo, naye pia aliweza kuanza kwenye mchezo huo. Sasa bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi wa goli 1-0. Hawajafungwa bwana. Wekundu wa Msimbazi Simba wameshinda mchezo huo, goli likifungwa dakika ya 24 na Jean Charles Ahoua kwa free kick ambayo iliingia moja kwa moja wavuni na kumshinda goalkeeper wa Al Zulf ya huko nchini Saudi Arabia na kutinga nyavuni, na ndiyo goli ambalo limedumu mpaka kipindi cha pili dakika 90 kumalizika. Wekundu wa Msimbazi Simba akawa wameibuka na ushindi huo wa goli 1-0. Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wamechapisha kwenye peji zao za mitandao wakitoa taarifa ya mchezo huo wa kirafiki ambao uliweza kufanyika. Ukiachana na wachezaji hao ambao walianza, wachezaji ambao walikuwa benchi alikuwa ni Hussein Abel goalkeeper, Alexander Erasto, David Kameta Duchu alikuwa bench, Anthony Mligo sajili mpya kutoka ndani ya klabu ya Namungo pia alikuwa bench, Sare Karabaka akirudi mara baada ya kupelekwa kwa ndani ya klabu ya Namungo kwa mkopo, amerejea tena, naye alikuwa ni sehemu ya wachezaji ambao walikuwa bench. Lucien Rock mchezaji mpya, Beki Kisiki ambaye amesajiliwa ndani ya klabu ya Mamelodi Sundowns ni mmoja pia kati ya wachezaji ambao walianzia bench kwenye ile mbao ndefu. Alassane Kante kiungo ambaye yeye pia ni usajili mpya, naye pia alianzia bench. Mohamed Bajaber alianzia bench. Dese Mukwala Steve yeye pia alianzia bench. Bashiru Salum alianzia bench. Joshua Mutale pia alianzia bench. Awesu Awesu, Ali Mzamilu Yasini pia alianzia bench na Valentino Mashaka walianzia bench. Kwa hiyo hao ndio wachezaji ambao walianzia bench, lakini wekundu wa Msimbazi Simba wakiibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Zulf ya huko nchini Saudi Arabia ambayo yenyewe inacheza ligi daraja la kwanza kwenye ligi ya Saudi Arabia huko. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba bwana wameibuka na ushindi huo wa goli 1-0. Sasa unaweza kusema kwamba pengine kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kinaendelea kuimarika. Unaweza kuona kikosi ambacho kilianza bila Alassane Kante, bila Mohamed Bajaber kimeweza kuibuka na ushindi huo wa goli 1-0, na unaambiwa wachezaji wote walipata nafasi ya kuweza kucheza mara baada ya hicho kikosi ambacho kilianza. Basi kocha Fadlu aliwapumzisha wote na wakaingia wale wengine. Kwa hiyo unaweza kusema no Alassane Kante, no Mohamed Bajaber, no problem. Hapo kocha pia kipindi cha pili unaambiwa alifanya mabadiliko ya wachezaji wote 11. Yaani kwa kifupi wachezaji wote walikuwa kwenye mpango wa mechi wamecheza leo. Alafu mtu kapigwa na clean sheet juu. Unaweza kuona ni kwa namna gani Simba ya msimu huu ni ya asali na maziwa.
Bana, iko hivyo, wekundu wa Msimbazi Simba wameibuka na ushindi huo wa goli 1-0, mchezo wa kirafiki, wakiendelea kujifua ama wakiendelea kufanya maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara. Lakini pia tuliona mabadiliko kadhaa yaliweza kufanyika. Dakika 75 aliingia Abel kuchukua nafasi ya Alexander, lakini pia tuliona Jean Charles Ahoua pia yeye pia alitoka kwenye mchezo huo na akaingia mchezaji mwingine. Kwa hiyo ni moja kati ya mchezo ambao kocha Fadlu alikuwa anafanya rotation ya wachezaji kuona ni kwa namna gani pengine anaweza kupata kikosi kilicho bora zaidi. Sasa kupitia kwenye ukurasa huo wa wekundu wa Msimbazi Simba, mara baada ya kuchapisha matokeo hayo ya mechi ya kirafiki, comment ni nyingi kweli kweli kwa baadhi ya mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba ambao wamefurahishwa pengine na matokeo hayo, lakini wamefurahishwa kuona wachezaji wapya wakiendelea kupata nafasi kwenye kikosi cha Fadlu. Huyu anasema Hawa Ali Zulf, nasikia washawahi chukua kombe la dunia. Oya, huyu anasema timu yetu sawa. Huyu anasema aisee, bonge la mechi, yule mtoto Semfuko ni mtu na nusu. Huyu Nabi Kamara ni Marcelo mtupu. Huyu Mpanzu kawadhalilisha sana wa Saudi Arabia. Leo aisee, yule Morris Abraham tumepata mtu. Anasema agano la mauti lililofanywa na vitu vya malazi yuko katika ulimwengu wa roho, funguliwe. Sawa. Mwingine anasema Simba jitu likubwa. Mwingine anasema ipo siku Simba itarudi namba 1 kama unaamini hilo, weka like hapa. Mwingine anasema zile sawa. Mwingine anasema taarifa gani zaidi wakati sawa, tushajua matokeo na aliyefunga. Mwingine anasema kwani mkifungwa sawa. Mwingine amesema Yanga watashuhudia upinzani mkali kutoka kwa Simba. Amesema kama unaipenda Simba weka like hapa. Amesema kweli sawa. Amesema sawa. Mwingine anasema sawa, kwa hiyo Kibu Dennis ndo kapteni saizi, anauliza hivyo. Amesema nguvu moja. Mwingine anasema kweli sawa. Mwingine anasema namsubiria Asi atoe neno. Mwingine anasema yani jambo lote hilo kumbe goli moja. Amesema tukishinda sawa. Mwingine anasema hii ina maana bado tuko kule kule sawa. Mwingine anasema Simba bingwa. Mwingine anasema goli kashinda nani? Anauliza goli limefungwa na Jean Charles Ahoua. Mwingine anasema furaha yangu ni Kibu kwa kapteni. Mwingine anasema ha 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 ile chuma sawa. Mwingine anasema kumbe ushindi wenyewe mwembamba, alafu mnajificha ficha. Mwingine anasema sawa. Mnasema tunaona kikosi kilichoanza. Mnasema tuna test mitambo. Mnasema 38 kapteni. Mnasema hiyo sasa ni noma. Mnasema sawa. Mnasema sawa. Mnasema kimoja cha heshima. Mnasema na hapo waseme tena tumefungwa. Sawa, jamaa wana kelele. Mnasema kabla ligi haijaanza semeni mapema timu zinazowaniwa zinazodhaminiwa na GSM ni ngapi? Hatutaki lawama baadaye. Nasema mkishinda sawa, mna utaarifu umma, ila mkipigwa mpaka mojiwe sawa. Nasema goli lenyewe sawa. Nasema tunataka matokeo sawa. Nasema kapteni nimemuona. Mwingine anasema ina maana Soa hakuona goli Mkwala je, da timu hii mfungaji ni Ahoua tu. Mwingine anasema Simba bingwa. Mwingine anasema safi sana Simba nguvu moja. Bwana, hizo ni baadhi ya comment kupitia kwenye ukurasa wa wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Al Zulf kutoka kule Saudi Arabia, timu ambayo inashiriki ligi daraja la kwanza. Huu ni mwendelezo wa wekundu wa Msimbazi Simba wa kuendelea kujiandaa na msimu mpya wa ligi kuu soka Tanzania bara maarufu kama NBC, lakini pia ni mchezo wa kujiandaa na michezo ya klabu bingwa barani Afrika. Tunafahamu wekundu wa Msimbazi Simba tayari wao wameshakwisha kupangwa kuanza na Gaborone United kutoka kule Botswana, mchezo wa awali wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa tarehe 19 ama kati ya tarehe 19 na 21 ya mwezi wa 9, na mchezo wa marejeano utapigwa kati ya tarehe 26 na 28. Tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wataanzia Botswana na tarehe 26 ama 28 watacheza mchezo wa
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.